Hamjambo, hebu tusalimianeni tena. Asanteni. Jana msimamo ukatolewa na kiongozi ndugu yangu Raila, na tukaja leo kama vile amesema. Nawashukuru, lakini kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matukio haya matukio yaendelee Kenya hii ni matukio ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaiongoza. Mungu anapenda Kenya kiwango kwamba hatakubali watu wasiofaa wawe uongozini. Jana nilisikiza BBC, walikuwa wamefunika funika kama hakuna mambo, na vile ndugu Eugene amesema pengine huu ni mkutano wa 14 tangu kuanze kufanya mazungumzo na wananchi wa Kenya kwa amani tu, lakini hata ile media yenyewe wengine walikuwa pengine hawataki kumulika mambo haya. Jana nikasikia BBC yenyewe, dunia nzima inajua kuna jambo Kenya. Sema jambo. Wangapi wanajua kuna jambo? Wangapi wanakubali kuna mambo? Jambo ambalo lazima litatuliwe kisheria na bila ugomvi. Hapa wananchi, hakuna ambaye anabeba silaha. Ni kweli ama ni urongo? Tutafanya maandamano bila kubeba silaha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo hayo? Kwa hivyo wanaobeba silaha wasije kuchokoza wananchi wa Kenya, kwa sababu katiba imewapa mwelekeo, uhuru. Nasema bila kubeba silaha because ile lugha ambayo inatumika na constitution, katiba article 37 of our country's constitution inasema every citizen has the right to picket, to demonstrate, to carry out strikes and the rest of it unarmed, bila kubeba silaha. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya, in order to bring out a true revolution of the people, angalieni historia. Ngoja apite kidogo, anatusumbua nadhani mmoja wetu hawa. Sio Ruto huyo. Ruto hajui Migori. Ngoja niendelee. Niendelee nisiendelee? Jambo ambalo tunataka wananchi tuelewane. Ukiangalia historia ya ulimwengu, Mahatma Gandhi wa India, Reverend ambaye alileta civil rights in America, na wote ambao wanajulikana dunia nzima wanafanya bila fujo. Na sasa wakati umefika wana Kenya tuwaige fujo, itakuwa ni mafikira yetu. Kama sasa imekuwa branded as green political revolution. Kule wakati mwingine upande wa Ukraine walianza na velvet, wengine orange, na ndio tukaanzisha Kisumu, nakumbuka Orange Revolution. Sasa nasema green political revolution, ili watu wa Kenya tusife, tusije tukakaliwa kimabavu. Wacha nimalizie sasa hivi. Sasa ninavyozungumza nitawapa mfano moja. Daktari ambao wamesomesha na wazazi, walipa ushuru, wanasoma na ujue upate kuwa qualified as a medical doctor, unatumia pesa nyingi sana. Lakini wengine hata sasa hivi wanaendelea na kujiua, kujinyonga. Doctors are committing suicide. There are 4,000 qualified Kenyan young men and women qualified as medical practitioners who cannot practice, cannot get employment because of the corruption in this country. Wanajinyonga na wazazi hawana namna. Kulingana na World Health Organization, inapaswa kikundi cha watu 1,000 wawe na daktari moja. Hapa Kenya, one doctor to 10,000 people na zaidi.
Na instead of employing 4,000 young men and women who are medical doctors, tunawaachilia wajinyonge. Kando na kutokuwa na chakula na kuna njaa na watoto hawana njia ya hata wale ambao walienda form 1 ana ile hata junior secondary, wengi hawajaenda hata kwa hiyo shule kwa sababu hawana wazazi, hawana namna ya kujimudu. Kwa hivyo wakati wa mabadiliko ni sasa. Wangapi wanasema ni sasa? We shall do this in a very orderly, orderly manner. Kumbukeni, mimi na ndugu yangu Raila 2013 tukaibiwa kura, tukaenda kwa hiyo mahakama, hatukufaulu. Tukasema hatukubali, kina Willy Mutunga na wenzake, hatukubali, lakini ni lazima tutii hiyo sheria, uamuzi huo, tukatii. In 2017 tukarudi, tukawashinda. Ni kweli si ni kweli? Wakatuibia tena, tukaenda kwa mahakama kuu kwa Justice Maraga, Chief Justice Maraga akawa na ukakamavu na nguvu ya kiroho na mafikira kufanya uamuzi wa haki. Halafu tukasema bila kuwa na level ground hatutakubali. Lakini Uhuru akawa na maarifa, akaona nchi itapasuka, akasema ingawaji mambo yako namna hii, akatafuta ndugu yake Raila Odinga. Swala hilo likaleta amani Kenya hii. Wengine wanamshtumu Uhuru Kenyatta. I can tell you as we speak, Uhuru Kenyatta is attending the United Nations Security Council kujaribu kusaidia ndugu zetu wa DRC. Wenzake hawa walifanyeni baadaye? Kutojali, kusema mtadu. Wanasema Raila na kina Kalonzo na Martha na Orengo na Anyang' Nyong'o na timu yote hii na my brother Eugene na my brother Paranya, our mindset anasema you can do as much maandamano as you can and nothing will change. Wangapi anasema watachange wapande wasipende wakubali mambo haya? We are Kenyan, every Kenyan taxpayer, kila Mkenya ambaye analipa ushuru ni mshikadau wa uchumi huu. Nataka nikumbushe moja wa advisors wa Ruto anaitwa David Ndii. Nimesoma uchumi kama seneta wenu. Nakumbuka tukiwa Kakamega after 2017 alikuwa mstari wa mbele kusema we will now amend our constitution in order to provide for secession. Yaani watu wajitenge. Kama watu kama Gachagua anasema Kenya hii ni ya washikadau fulani fulani, wengine ambao ni walipa ushuru wataenda wapi? Nakumbuka David Ndii kwenda mkumbushe mkubwa yako kwamba that is what you said. Maybe the time had not come. This could be the time to revisit this matter. Haiwezekani kwamba Raila anashinda tena hashindi, anashinda tena hashindi, haiwezekani. Tukapindua msimamo kidogo. Ndugu Raila akaja akanishawishi. Tulikuwa One Kenya Alliance na dada yangu Martha, Gideon Moi, hata Jirongo alikuwa na sisi One Kenya Alliance. Wakasema, ndugu, wacha tuchukue Martha, wacha tuchukue Martha, tupindue mpango huu. Bado akaibia Raila na Martha. Mnataka tufanye nini? Yaani tukubali tu kila wakati? Wangapi anasema haiwezekani tawe? Now, this is going to be not just a matter for Kenya, but a matter for Africa. The struggle, as my brother Eugene Wamalwa has said, has now come to the second phase. To the second phase. Maybe there'll be a third phase. Maybe there will not be a third phase. Maybe this matter will be sorted out within the second phase. But we belong to this nation. Hii ni nchi yetu. Nawashukuru Gavana Peter Anyang' Nyong'o These are champions of the struggle. I've read Peter Anyang' Nyong'o's article today in one of the media houses. We talk about illiberalism and tracing the history of where this country has come from. You cannot touch Kenyan Constitution 2010 and pretend you can be a leader. Tunajua wengine walipinga, lakini wenyewe wanafaidi kutokana nayo katiba. So, my brother, Senior Counsel, Jim Orengo, you have done very well. Na Jim hachoki. Jim hachoki, like what you have told the Kenyan police force, not to be misused, because at the end of the day, you will be held personally liable. Kama unakuja na kuanza kuua wananchi ovyo ovyo, dunia inaangalia, and you will be held liable. My brother Ochillo Ayacko, I congratulate you for standing strong. For standing strong. What I'm seeing here with our governors is a very good thing. Ndugu Raila, nikubali niseme hii. Gavana yoyote alichaguliwa na tikiti ya Azimio la Umoja wa Kenya ama ODM ama Wiper, yeah? Gavana, si tunawajua? If you cannot join this proper struggle for your people, wengine wanakubali, utakubali utachaguliwa na kina nani tena? I'm told wale walienda Ikulu, Ruto alikuwa too clever for them. Walikuwa wanataka waende polepole wapatiwe pesa fulani watoke, lakini akasema mtoke bila picha. Wakapigwa picha. Leo hii hawezi kuja nyumbani. Therefore you have to demonstrate integrity. Nimefahamishwa na ndugu Kioni. I can tell you Kioni is not the last man standing in Mount Kenya. A lot of people are standing with this struggle. And I want to congratulate ndugu Kioni. Amepata ati anakuwa summoned na Supreme Court. Amesema ametangaza Raila alipata 8.1 million na wengine wakapata 5.9. Ati hiyo ni contempt of court. Mimi na Martha na Jim Orengo and all Otiende Amollo and all of us, if they summon you, tunaenda Supreme Court kusema it is not possible. Ukweli wa mambo, and we cannot, some of them nimezungumza hapa juu yao are professionally our juniors. I cannot here talk about juniors. Mnanielewa? But we will go and defend Kioni, and not just Kioni, defending the principle of free speech. Wengine wanataka hata media. Wanasema media bure bure namna hii. Media, you also have to join us in this struggle so that we can liberate this country once and for all. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari tena? Ngoja nimuite dada yangu Martha. Martha Wangari.
Niko.